Hii ni Uhondo TV Update ikiwa ni Disemba 9 mwaka 2019. Tunafahamu kuwa leo Watanzania wanasherehekea miaka 58 tangu ijipatie uhuru wake. Hadi kufikia hapa miaka 58, yapo mengi yamejitokeza, ikiwemo tukio la wasanii wawili, yaani mtoto na baba, kufungwa kifungo cha maisha gerezani, lakini baadaye wakaja kuachiwa kwa msamaha wa rais. Hapa namzungumzia Papii Kocha na baba yake Nguza, ambapo walifungwa kifungo cha maisha gerezani kisha baadaye kuja kuachiwa kwa msamaha wa rais awamu ya 5 John Magufuli. Na mnukuu Papii Kocha alichokipost kwenye akaunti yake Instagram. Wakati nchi yangu ya Tanzania inasherehekea miaka 58 ya uhuru, mimi na familia yangu tunasherehekea miaka miwili tangu kupata uhuru kutoka gerezani, ambapo nilikuwa na hukumu ya kifungo cha maisha baada ya miaka 14 nikiwa jela, bila kujua lini nitakuwa na uhuru tena. Rais wangu mpendwa Magufuli akanipa tena nafasi ya kuwa na matumaini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Jela ilinipa mafunzo mengi, nimejifunza kusali, nimejifunza uvumilivu na unyenyekevu, na zaidi yote nimejifunza msamaha wa kweli. Bado nachechemea kumbukumbu mbaya zikinirudia. Kwa kuwa naamini katika Mungu aliye hai, naendelea kumwombea yeye kama aliyenitoa katika gereza na kunipa uhuru, basi pia atanipa uhuru wa kuendelea na maisha yangu. Naendelea kumwombea Rais Magufuli kila siku. Baada ya wazazi walionileta duniani, anakuwa mtu mwingine muhimu sana katika maisha yangu. Happy Independence Day Tanzania, Happy Independence Day baba yangu, Happy Independence Day to me. Hashtag baba na mwana, hashtag Babu Seya na mwanae, hashtag Papii Kocha. Hii ni Uhondo TV, endelea kukaa karibu nasi kwa story.